Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zina trend huko mtandaoni. Kidogo hali yangu sio nzuri, si makikozikozi, mafua nini kwa mbali. Kwa hiyo ukisikia sauti kama iko inakwaruza fulani usishangae, ni hali ya kawaida. Kikohozi kwa mbali na mafua, hali ya hewa unajua. Sasa tupo na mwanadada Esma Platnumz. Esma bana ameweza kuandika ujumbe kwenye Instagram yake kule na analalamika, anataka jamani mshauri mashabiki zake afanye nini, kwa sababu anaona kama vile mwili wake unazidi kuongezeka sana. Tunakumbuka Esma bana, kuna kipindi fulani ambacho alikonda sana na watu wakasema kwamba aliyosababisha akakonda alikuwa ni MSIZWA, MSIZWA ambaye alikuwa ni mume wake aliyefunga naye ndoa, lakini kwa sababu ya matukio ambayo alimfanyia akajikuta mpaka Esma anaisha kabisa, akakonda mpaka mwisho wa siku ikasemekana alienda mimba ilitoka na akawa amepungua sana sana sana. Tunaweza kumuona Petman wa Kwache alikuwa ni mtu ambaye alienda kujitolea hadi damu. Tukamwona pia baba Tahia ambaye ni mume wake wa kwanza pia alionekana akiwa pale hospitalini ameenda kumwangalia. Kwa hiyo kicho kipindi aliugua sana, na yote akasema kwamba ni kwa sababu ya MSIZWA. Kwa hiyo MSIZWA alimpiga matukio mpaka mtoto wa watu akaugua, mtoto wa watu mara MSIZWA yeye japokuwa analalamika kwamba Esma aliamua kutoa mimba yake, kitu ambacho sio vizuri. Ni anadai kwamba alifanya makusudi kutoa ile mimba ili aendelee kuwa na watu wake ambao walikuwa bado wanamfuatilia kina Petman wa Kwache. Sasa amekuja kuandika ujumbe kwenye Instagram yake baada ya kuona amezidi kuwa bonge. Anauliza mashabiki, jamani nishauri basi, nirudi kwenye ndoa nikonde au nifanye mazoezi? Kwa maana yake anaamini kabisa ndoa inakondesha sana. Yaani akiingia kwenye ndoa anaamini kabisa nitakonda, nitakuwa na stress, nitakuwa na nini. Sasa mi naona sasa kama ndo hivyo unakuwa unafikiria kama nikiingia kwenye ndoa naweza nikakonda au nikawaje. Inakuwa ni ngumu sana kuolewa kwa sababu unakuwa unahisi kwamba asivi kidogo maisha yangu yako poa, nina enjoy, ninakula fresh. Sasa nikiingia kwenye ndoa tena si ndo nitaenda kuisha kama nilivyokuwa nimeisha mwanzoni. Kwa najikuta nachukua muda mrefu sana bila kuwa na mwanaume. Yeye kaja akaposti picha hizo akiwa amelala pisa na enjoy maisha kama kawaida, na ukiangalia kweli mtoto kashanenepa hatari, upaji umekuwa upaje kweli, ukiangalia mkono umekuwa mkono kweli. Yaani sasa hivi Esma sio yule Esma ambaye aliachwa na MSIZWA. Kwa hata MSIZWA sasa hivi akimwangalia mtoto atatamani sana kurudiana naye kwa sababu alimwacha amekiwa ameisha, lakini sasa hivi naona sasa kaanza tena kurudi kama zamani. Sasa Esma akaposti na kusema kwamba nyie, nimekuwa bonge tena jamani, nimekuwa bonge tena jamani, nataka nipungue, mnishauri basi niingie kwenye ndoa au nikapunguze mafuta. Manake aka mambo ya surgery vitu kama vile, akapunguze mafuta au aende gym. Kwa hiyo kitu kimoja anataka mshauri aingie kwenye ndoa akapunguze mafuta au aende gym. Mi cha kumshauri tu fanya mazoezi, kwa sababu japokuwa mazoezi yanapunguza mwili kwa yani sio kwa speed unayotaka wewe, ni polepole sana, lakini unapungua kuliko kwenda kufanya mambo ya si kupunguza mafuta, si kufanya nini, mara, au kama vipi ingia kwenye ndoa. Lakini kwenye ndoa inategemea na pia utakuwa na mtu gani, kwa sababu unaweza kuingia kwenye ndoa ukitegemea kwamba utapungua, lakini ukakutana na mwanaume ambaye anakujali ukazidi kuongezeka unene. Kwa hiyo kuingia kwenye ndoa na kukonda ni ile kupelekeshwa sana, mwanaume anakuwa anakutreat vibaya sometimes, zile huduma upati, yani vitu vingi unajikuta vinakupa stress, unajikuta unapungua. Lakini cha kushauri mimi, fanya mazoezi. Baby Nadia akaja akasema kwamba naomba tu irudiwe ndoa. Anasema kwamba ndoa jamani, tuvae ile rangi aliyosema kaka Diamond Platnumz kwamba itakuwa ni rangi ya uzurungi. Esma akiolewa tena, huyu anamwambia kwamba basi ingia kwenye ndoa tena ili tuvae sare zile ambazo kaka Diamond alisema kwamba ukishachika utaolewa tena na sare zitakuwa nyingine. Basi kwamba rangi ya njano, au anasema kwamba alisema rangi ya hudhurungi, sio hudhurungi jamani, hudhurungi. Huyu anasema kwamba sio, alisema gold, anasema kwamba hudhurungi bwana alisema. Naona hapa anabishana rangi. Esma akaja kumjibu kwamba jamani, kwenye swala la ndoa mimi nishasema kwamba nitaingia kwenye ndoa tena baada ya miaka 2. Unasema kwamba si tulikubaliana nao hamna ndoa, tule kimya kimya tu. Yes, huyu akaja sema kwamba we tumalize rangi ya kaka yetu kwanza Chibu, alafu tufungishe na sare kutoka dukani hapo. Kifupi tunataka ndoa nyingine sisi mashabiki zako. Esma akajibu na kusema kwamba jamani, nishasema mpaka miaka 2 ipite ndo naolewa tena.
Uchebe akaja kusema kwamba jamani, say ayeye. Huyu anasema kwamba ni Muislamu kweli wewe, mbona unakaa hivyo jamani? Mapaja yote nje alafu unashindwa kujistiri wakati wewe ni Muislamu. Unasema kwamba mpende sana, mpende tena MSIZWA, utakonda tu baby. Hiyo ndo njia pekee ya kuweza kupungua. Unasema kwamba ndoa tu inatosha, itakupunguza dada. Wewe fanya juu chini, urudi kwenye ndoa yako, utapungua utake usitake. Unasema kwamba olewa tena alafu upigwe kibuti cha ghafla, na kuhakikishia kabisa mwili wako utarudi kama ulivyokuwa, utapungua vya kutosha. So kama msizwa.com inatosha, ukiingia kwenye hiyo website lazima utapungua. Unasema kwamba kujipanua kote du, sasa jamani, kaandika matufi. Wanasema kwamba MSIZWA hayupo tena, kwa hiyo tafuta mwanaume mwingine mwenye matukio zaidi ya MSIZWA, utapungua tu Esma. Wanasema kwamba nenda Uturuki kama Hamisa na ukapungue. Wanasema kwamba ndoa jamani inapunguza, nenda kafanye fanya kuolewa afu uone kama hujapungua. Unasema kwamba Esma, nenda gym ndugu yangu, mimi nakushauri zoezi kwa sana, utapungua. Unasema kwamba olewa tena, na safari hii olewa na Steve Nyerere, maana yule naye anaonekana ni pasua kichwa. Unasema kwamba mtafute mna love faster, utakuwa kimbaumbau Esma Platnumz. Unasema kwamba baki hivyo hivyo jamani, sisi tunakupenda ukiwa hivyo hivyo. Unasema kwamba mtafute MSIZWA, utapungua tu dada. Unasema kwamba kopa pesa benki kanunue gari bovu, utakonda tu kwa stress, lazima aunyoke. Nasema kwamba nakushauri usile junk foods and you should make sure that take melon juice in the morning in a cup of 2 weeks. Okay, maanake anamshauri kwamba usile junk food alafu jitahidi sana kula kunywa juisi ya nani matikiti maji ili kuweza kuweka mwili sawa. Wanasema kwamba ila ndoa ya juzi irudiwe jamani. Du, ndoa ilikuwa na spidi. Wanasema kwamba unawapa tabu sana wazee wa kuzoom, mimacho inawatoka kwa mlembo wa Tandale. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwa mwanadada Esma Platnumz baada ya kuwa ameposti picha zake akiwa anaonekana ameongezeka sana, akasema jamani, naombeni mshauri, nirudi kwenye ndoa au nikapunguze mafuta na mimi nikawe kama watu wengine, au niende gym niweze kupungua mwili, kwa sababu mwili wangu unaonekana umeongezeka kwa kasi sana. Kwa hiyo anaomba ushauri kwa watu waweze kumsaidia wenye mawazo, afanye nini aweze kupungua. Hizo ni baadhi ya comments za watu na wameweza kumshauri. Wengine wanasema kwamba rudi kwenye ndoa, wengine wanasema kwamba tunahitaji ndoa kwa sababu Diamond alisema kwamba ukiachika utaolewa tena na sare zitakuwa zingine. Kwa hiyo tunakuomba basi uolewe. Weka comment yako hapo na mimi nitapita nayo. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingine zaidi. Kama ndio mara ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, basi fanya kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Jah akibless.